Tatu. Kitengo ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu Bwana Alex ambaye anatueleza alikosana na mke wake wiki kama mbili iliyopita. Alikuwa ndani ya gari, kwa hivyo kulikuwa na shida kidogo ya mawasiliano, tukamwambia ashuke. Natumai kwamba tayari ameshuka na nilikuwa nimeweka on hold. Halo ndugu yangu Bwana Alex, bado uko kwa line?
Niko kwa line Gidi.
Haya, kwa hivyo hebu tueleze na nini ilifanya mkakosana ndugu yangu?
Imagine hata hiyo wiki nilitoka kwa nyumba tuko tumekosana, lakini kulikuwa na hii ugomvi ndogo ndogo tu ya nyumba hii, saa zingine kitu inatokea tu mbaya mbaya hivi.
Kitu kama gani?
Lakini akitoka kwa nyumba hatukuwa tumekosana kabisa. Juu tuliamka vizuri asubuhi, hata nikamwamsha aende kazi, akaniambia leo haendi kazi. Mimi nikajipanga nikatoka, juu mimi ni fundi. Na nikujipanga kutoka ndio baadaye msichana mwingine akasema yeye kumshikilia mahali pake kwa kazi, akaniitisha mpaka 50 bob. Mimi nikalipa pikipiki, tulikuwa tunachota maji ya kwenda kuoga asubuhi. Sasa wakati mimi nilijipanga nikatoka, rudi nikapata amepanga vitu ameenda. Hivyo tu.
Okay, unajua mwanamke akitoka akiwa amejipanga hivyo inamaanisha kwamba kuna vile umekuwa ukimkosea ama ulimkosea hapo awali.
Ya. Pengine ilikuwa hapo awali ndio kitu ninashuku, nilimkosea hapo awali.
Unaweza angazia vile ulimkosea, yani kuna vile unajua ulimkosea hapo awali.
Kuna wakati tumekuwa na yeye, nikishika simu yake, wakati nilikuwa natuma simu nini message nini nyimbo nyingine kwa simu yangu. Sasa wakati nilikuwa natuma, kuna mtu akamtumia message, "I miss you honey."
Ati?
Hivyo tu, "I miss you honey."
Ati? Mtu akakutumia?
Alafu tena mtu akatuma kwa namba yake, kwa simu yake,
Oh, mtu akamtumia kwa simu yake ati I miss you honey.
"I miss you honey." Na haikuwa ya kwanza hiyo, kule ingine pia iliingianga "I love you baby." Sasa wakati nilimuuliza ikaleta shida, mimi makosa kubwa nilifanya, nafikiria nilimuita malaya hiyo wakati. Sasa hiyo ndio sijui ndio kitu amenishikianga ama ni nini.
Okay, na uliweza kufuatilia nani huyu alikuwa ametuma ujumbe I miss you honey, I love you baby?
Yaani niambia ana uhusiano na wao kabisa, na uhusiano na wao. Kuna mwingine ni mwalimu kutoka Siaya huko. Akaniambia yeye ana uhusiano nao hata wajui. Mwingine naye akaniambia hii simu kuna msichana alikuwa anatumia. Sasa nafikiria huyo msichana ndiye alitumia hiyo message, akanijibu hivyo.
Kwa hivyo si kwamba ati alikuwa anaenda kando kando ya ndoa.
Hapana, sio kwamba alikuwa kando kando na ndoa. Hizo message ndio zilileta shida.
Okay, ni vile wewe ndio ulileta shida na ukamtukana na ukamtaja hayo majina ambayo umetaja pale, eh?
Ndio Gidi.
Okay. Okay,
Naomba kuomba msamaha.
kwa hivyo tangu mkosane mmeweza kuzungumza kweli?
Si zungumza tu kidogo kidogo, namuuliza ni nini mbaya, rudi tukae, ananiambia bado anapumzika. Sasa sijui shida yake ni nini.
Okay. Na pale nyumbani nani ndiye analipa labda seme nyumba na kushughulikia mahitaji ya nyumbani?
Yeah. Yeah. Ni mimi.
Ni wewe. Wewe ndio unalipa rent.
Yeah.
Wewe ndio unalipa, unanunua chakula.
Mimi nanunua chakula, nanunua rent, lakini wakati ninakosa juu mimi ni fundi, kuna wakati yeye anasimamia chakula lakini sio rent.
Okay, lakini sio rent. Kuna wakati unasimamia chakula, eh?
Yeah.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa karibu miaka 5 sasa.
Miaka 5. Na wewe ni una umri mgani?
Mimi niko na 40.
40 na yeye?
Ako na kitu 27, 26 hapo.
27, 26, eh?
Yeah.
Haya. Shikilia.
Watoto.
Oh, watoto, mna watoto?
Na mtoto mmoja.
Yeah, okay. Alienda na huyo mtoto, eh?
Ako na miaka 4.
Miaka 4.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, tujaribu kumpigia ili tuone mambo itakuwa vipi, eh?
Sawa na Gidi.
Haya, nampigia tu sasa hivi, hata sipigi breki. Napiga tu immediately kwa sababu ya muda. Amesema anaitwa nani? Okay, niona namba yake.
Anaitwa Apio.
Apio.
Please enter your complete PIN number.
Haya, tunajaribu kupigia mke wa huyu ndugu na tuweze kumshawishi waweze kusikizana ili waweze kurudisha uhusiano wao vizuri. Walikosana tu only 2 weeks ago.
To copy this tune, dial 11 at 75 cents daily.
Hello.
Hello.
Yes, Apio, habari gani?
Hey.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Si unajua Radio Jambo?
Najua.
Ni Gidi na Ghost asubuhi. Umeshangaa tumekupigia simu, si ndio? Apio.
Ongea tu na kusikia.
Sasa iko hivi Apio, eh?
Aha.
Mume wako ametutumia SMS anasema anasononeka sana, analia. Eti mlikosana wiki mbili iliyopita na anahisi ni kama alikukosea. Na amesema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha jamani Apio.
Sasa amekubali ati alinikosea, lakini wakati alinitumia message aliniambia ati hakukosa, nilitoka kama hatujakosana.
Imagine. Unajua watu regret. Unajua mtu anaweza sema kitu alafu baadaye anakaa chini anafikiria na regret na anasema enyewe nilikosa, wacha niombe msamaha. Kwa hivyo wakati alitoka alikuwa na wakati ulitoka alikuwa anasema ni kama hajakukosea.
Kunikosea na kunikosea ndio. Lakini nilikuwa na uchungu ya makosa zenye zimekuwa zikifuatana fuatana.
Oh, zapo awali. Hata nimemwambia hakuna vile mwanamke anaweza amka tu atoke mara moja. Kuna vile umekuwa ukimkosea na anachanga changa tu, anaweka kwa account kama Equity Bank. Inajaajaa tu, alafu baadaye ndio anaziunleash, si ndio? Kwa hivyo imekuwa namna gani? Imekuwa shida imekuwa wapi?
Ndio tumekuwa tukiishi na yeye. Sasa tuko na karibu na miaka 3 inaelekea 4 hapo. Na tumekuwa tukiishi, lakini nimeishi pale maisha ya kutafuta ndio nikule, natafuta ndio at least naweza vaa nguo ama naweza valishia mtoto nguo. Na saa hizo sasa nikitoka kazi, mimi niko busy na kazi ndio. Lakini nikitoka kazi, yeye anaona ni kama yani anataka niingie kazi naingia kazi saa 1, by saa 10 nikuwe nimeshatoka. Sasa imekuwa ikileta shida shida mingi, na saa yote pia hata akipata hata namba yoyote pia, yani bora mtu apige simu kwa simu yangu. Inaleta shida, yani Gidi imekuwa ikileta shida mingi. Sasa nimekuwa na stress mingi, hata nimeshindwa kuvumilia.
Yaani hataki kuona hata mwanamume mwingine akikupigia simu hata kama ni labda client ama rafiki hivi.
Vitu kama hizo sasa. Si unajua tu yani shida ya simu, nadhani mna understand.
Tunaelewa hiyo.
Sasa hizo maneno za masimu hizo zimekuwa zikileta shida. Sasa mimi nimekuwa nikimwambia mimi sina shughuli na mwanaume yoyote. Mpaka namwambia hakuna siku utaja nipata na mwanaume. Na unajua hao watu wa hao wanaume wa kutongoza tongoza watu kimdomo mdomo au nao wako, si ndio?
Hao lazima.
Sasa hizi zimekuwa zikileta shida mingi. Sasa unajua amekuwa akiniambia ati sababu nikitoka kazi saa zingine kama ni kitu masaa moja hapo. Tunataka kuanza tu kugombania kitu kidogo tu, hata pengine tu mtoto tu.
Kitu kidogo hivi na imewaka moto.
Anataka kuniambia maneno chafu mpaka ananiambia nipack vitu zangu nifanye nini to?
Ni utoke.
Nitoke. Sasa unajua ndapack vitu zangu sasa usiku sababu niko na hasira. Wakati nimepack sasa na ngoja nikisha pack, lakini sasa kupita mlango sipiti sasa. Sana beba hizo vitu nizipite ndani.
Anaenda anasimama kwa mlango tu, unaenda wapi?
Sasa kuna siku Gidi alinifungia mlango na nje akapiga mpaka kifuli.
Hey.
Na sasa hizo unajua alikuwa na jirani yangu mwingine rafiki yake. Nikajaribu kubomoa bomoa dirisha, kumbe amesimama hapo kwa dirisha tena akanipata hapo kwa dirisha kama nataka kutoka.
Eish.
Sasa nikamwambia kama hizi vitu zangu ndio unafikiria zinafanya siwezi toka kwenye nyumba, acha basi nikuachie vitu zangu mimi nifanye nini?
Uende.
Nitoke. Sasa ananiambia ati kwa nini utoka usiku? Kwa nini? Nikamwambia unanikoseanga usiku. Kwa sababu mimi hutaka kutoka saa hizo zenye umenikosea, lakini ikishafika asubuhi napata kama hasira yangu imeshafanya nini?
Ishatulia.
Imeshatulia. Sasa hiyo siku alikuwa anashinda akiniambia ati ngoja utoke mchana kama watu wanakuona. Ameshinda akiniambia hiyo neno kabisa. Sasa mimi usiku nilitoka mchana kitu masaa 4 kama watu wote wananiona.
Kama watu wanaona.
Nilitoka live, nileta tuktuk nikabeba vitu zangu tu peke yake.
Okay. Haya, Bi Apio, ngoja kidogo. Ngoja kidogo tuongee na bwana Alex.
Yeah, sir.
Umesikia vile mke wako anazungumza?
Nimesikia Gidi.
Sasa wewe bwana Alex, kumbe umekuwa ukifanyia mke wako vituko hivi jamani.
Ndio maana yake hata sasa hivi na regret. Naomba tu arudi.
Una regret? Hebu muombe msamaha basi tusikie tafadhali.
Babu.
Na sasa wewe umefikiria nini ndio niingie kwa Radio Jambo na wewe pia?
Ninaumia. Ndio kwa sababu ninaumia. Hata
Unaumia nini? Unaelewa vizuri sisi tuko wanawake wawili, si ndio? Si yule pia ni mwanamke.
Mimi niko na wewe sasa, niacha mchezo bwana.
Yaani mchezo nini?
Ongelesha hivyo, acha kuniongelesha hivyo. Mimi ni wewe ninapenda, hakuna mtu mwingine. Hata wewe unajua hivyo. Tangu kitambo,
Unajua wakati mtu anaomba msamaha lazima arudi chini. Wewe unajua umejichukua uko na hasira.
Na si nimerudi chini.
Umerudi chini. Unasahau jana jioni uliniongelesha matope. Jana uliniongelesha nini?
Tangu uende mzee nilikupigia simu, nilikupigia simu haurudi chini.
Alex, kuanzia nitoke kwa hiyo nyumba sijai kuongeleshanga, mimi sijai kuongelesha vibaya, lakini wewe unashinda ukiniongelesha vibaya, sijui mara niende kwa wanaume wangu nimepata wazuri. Hivi vitu kama hizo ndio zinanizidishia hasira.
Sasa mimi nimekuja ninaomba msamaha. Mimi nataka unisamehe pamoja.
Na hiyo sasa najua unaomba Inamaanisha sasa hivi unajua ulikuwa unakosa, si ndio?
Ndio kwa maana nimeenda kwa Radio Jambo.
Mimi hata sijui Ha?
hapo. Ndio kwa maana nimetuma message na nilituma message hapo nisaidiwe.
Na nilikuelezea kitu yenye ilifanya, kitu yenye imenipatia uchungu zaidi yenye ilifanya nitoke, si unajua?
Hata mimi nimewaambia ndio hiyo kitu, nimeambia Gidi hiyo kitu ilifanya ukatoka.
Umewaambia tuliniita malaya.
Muulize atakwambia nimemwambia hivyo.
Hello?
Yes, Apio.
Kitu yenye nafanya imeniuma sana. Unajua sisi tuko na wake wawili.
Okay. Oh, mko yani ako na mwanamke mwingine?
Yes, ni pia ni Mjaluo tu kutoka hapo Utongula hapa chini.
Kwa hivyo okay. Kwa hivyo wewe ni mke wa pili ama wa kwanza?
Mimi ni wa pili, na wakati tukianza kuishi na yeye, mimi sikuangalia maisha yake venye anaishi. Nilipata kama analala kwa carton.
Tulianza na wewe wawili
Tulianza na yeye kwa carton mpaka tukaishi hivyo, tukaendelea, tukanunua mattress, tukanunua vitu ndogo ndogo za nyumba.
Wakati huo mke wa kwanza alikuwa wapi?
Huyo bibi wa kwanza alikuwa tu nyumbani, mimi alikuwa tu nyumbani. Lakini hajaishi bibi yake hapa town. Mpaka nikamwambia hebu chukuanga hata ule pia uishi na sababu ule hajui tabia zako. Mimi tunajua tabia zako. Ishi na ule hata wiki mbili, wiki moja tu peke yake.
Tuone.
Na yeye pia. Sasa mimi pia naambia huyu bibi yake ati huyu bibi yake anaitwa Maureen. Namwambia Maureen hujui tabia za huyu baba. Mwambia ukiishi na huyu baba Maureen utahama na siku mbili tu peke yake.
Hey. Hey. Okay.
Sasa kitu yenye inaniuma mpaka leo hii yenye nafanya bado nashika break na kuishi na yeye. Siku nyingine hapo nilikuwa namwambia mimi umeniacha hapa hata mtu yote tu akipiga simu yangu ni shida. Unajua tu ni mwanaume mwenye ananitongoza. Sasa nikamwambia ule mwenye yuko nyumbani ule, na hata kuna nyakati alisikia fununu ati kuna mchungaji mwingine wa boma anatongoza huyu bibi yake mwenye yuko nyumbani.
Wololo.
Sasa nikamwambia mpaka yeye mwenyewe aliniambia, lakini bibi mwenyewe pia nikimuuliza yeye pia aliniambia ati yeye imefika wakati sasa ndatongozwa sababu ameniacha hapa nyumbani. Sasa wakati mwingine hapo nikamwambia ati mimi unashinda ukinipigia hapa makelele sababu ya maneno za wanaume nini nini. Na ule mwenye yuko nyumbani naye akaniambia ule sio malaya kama wewe. Nikamuuliza unaniita malaya? Nikamwambia basi malaya huwa aishi na mwanaume kwa nyumba. Na hizo malaya zangu naenda kuzifanya saa ngapi? Sababu mimi nafanya kazi mchana.
Okay.
Usiku nashika njia narudi kwa nyumba.
Anyway, Apio, nafikiri kwamba Wakenya wamekusikiza na pia tumesikiza upande wa bwana Alex. Alex, Umesikia shida ambazo mke wako ameeleza pale?
Yeah. Nimesikia zote.
Nafikiri kwamba ni muhimu sana uweze kurekebisha hayo yote kwa sababu anasononeka sana.
Ninaelewa. Hata ndio kwa maana ninaomba msamaha, ndio maana nimekuja kwenu mnisaidie.
Mimi na siku najua uko na mke mwingine hata hukuniambia. Kumbe uko na first wife.
Niko na first wife. Tumekaa naye miaka 5, mtoto ako na miaka 4 sasa inaendelea miaka 5.
Na bona ume neglect ule mke wa kwanza jamani? Mbona umeacha ule mke wa kwanza anaishi peke yake vile?
Sio mtu ninamtembeleaga tu vile nakaa huku ninatembea huku, natembea kote.
Kama umeamua kuoa wake wawili lazima ubalance ndugu yangu, eh?
Nina balance hivi, mimi balance.
Wewe ubalance, eh? Okay, sasa Apio. Sasa umeamua namna gani? Uoni kwamba labda umsamehe alafu umpatie last chance murudiane muone vile mambo itakuwa?
Gidi, mimi bado niko na uchungu mpaka unajua nashindaka nikimwambia kila siku ati angoje nitulie kwanza, nitulize roho yangu kwanza.
Okay, kwa hivyo akupatie time.
Sababu unajua sisi tulilelewa na nyanyangu mwenye amezaa mama yetu, hatuna wazazi.
Tuseme.
Sisi mimi sina mzazi. Na huko pia kuna ndugu yangu, kuna watoto wa ndugu yangu mwenye tulizaliwa naye matwins. Huyu ndugu yangu alikufa 2002.
Okay, kwa sababu ya time Bi Apio, kwa sababu ya time hatutaweza kueleza kila kitu kwa sababu naona time imeenda sana na tunaenda kwa habari eh. Kwa hivyo ningependa kuomba. Kwa hivyo unasema akupatie time kidogo eh?
Hata mwenyewe nilimwambia nipatie time nitulie kwanza, sababu bado niko na hasira, ukweli si uongo, angoje nitulie.
Okay. Bado kuna hasira. Kwa hivyo akupatie time kama gani? Yaani after how long hivi? Tuseme wiki moja, how long hivi?
Au no.
Sasa unajua yeye ana shida mara sijui ananiambia atakunywa sumu nini. Sasa vitu kama hizo ndio zinazidi kuniumiza. Sasa mimi nilimwambia akitaka kunywa sumu aende kunywa huko mbali huko.
Okay. Bwana Alex, usikunywe sumu tafadhali, tulia, ngojea Apio atulize tulize kwa sababu bado una hasira. Kwa hivyo mpatie time.
Time ya muda upi? Yeye hataki kuniambia, nilimuuliza nimpe time muda upi, hataki kusema.
Okay. Haya, Apio muda upi?
Bado siwezi mwambia ati muda upi, lakini anipatie time. Siwezi sababu nikimwambia hata ati labda hii mwaka iishe, anaona ni kama ni mbali na ananiambia ukimaliza mwezi mmoja nje hautarudi kwangu tena.
Okay, kwa hivyo atulie tulie, angoje tu mpaka wewe siku ile utaamua eh?
Sasa nawe tena.
Inaweza kuwa hata labda kesho.
Atulie tulie.
Okay.
Lakini mkatazeni hiyo maneno ya simu kila mara ananiambia maneno chafu chafu hizo zitafanya hata nitabeba vitu niende nyumbani kwetu sasa niende kabisa.
Ya,
Sababu akinipiga simu anashinda akiniambia maneno chafu chafu sijui mara wanaume nini nini vitu kama hizo.
awache hiyo. Okay. Haya, mi namaliza kwa sababu naona time imeenda sana, namaliza patanisho ili wanajambo pia waweze kuchangia. Kwa hivyo bwana Alex nafikiri kwamba ni muhimu sana uweze kupatia Pio time kwa sababu bado amekasirika, na pia uwache hiyo mambo ya kumtumia tumia ujumbe chafu chafu na kumwambia mambo machafu chafu.
Yeah.
Ikitaka mke wako arudi, mpatie time. Sawa?
Sasa hajaniambia ni muda upi.
Si lazima uambiwe muda, hata inaweza kuwa ni kesho. Mpatie time, mpatie space yake jamani.
Space yake nimempea, hata siko karibu na hata huwa simuoni, hata sijui ako pande gani.
Basi wacha kumtumia ujumbe chafu chafu na kumpigia simu kila mara tafadhali eh? Ni sawa?
Mimi nikimwambia tukutane tuongee hataki. Sasa sijui anataka tuongee nini.
Hawezi lazimisha ndoa bwana Pio, bwana Alex tafadhali, huwezi lazimisha.
Sawa, nimekuelewa.
Hey, you can never force mambo ya uhusiano ama relationship.
Sawa.
Huwezi lazimisha. We kaa kando, si uko na mke mwingine.
Hata mimi ni yeye ninapenda, hata kama kuna mwingine Gidi. Yeye ndio hata yeye tumeanza mbali na yeye hata kushinda huyo mwingine.
Lazima upende wote wawili. Kama uliamua kukaa na wawili, huwezi penda mmoja peke yake. In fact, this is a perfect time ya kuonesha ule wa kwanza upendo.
Iko hivyo Gidi, hata simuwachangi na nimtembeleaga.
Yes, yes, yes. Kwa hivyo rudi kwa ule wa kwanza, utulie tulie kidogo, Apio atarudi. Apio ama namna gani?
Ndio sasa mimi nilimwambia fanya kikakaa nyumbani ule pia amjue vizuri.
Okay. Lakini kurudi utarudi, si ndio?
Nitakaaje nyumbani
Kurudi nitarudi sababu mimi sina mpango kando kila mahali.
Haya, bwana Alex, Apio amesema atarudi, sawa?
Nimekuelewa, nimesikia.
Haya, nimemaliza kesi. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Asante sana.
Haya, muwe na siku njema. Kulundeng.